Tuendelee na kurasa. Wafanyabiashara wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwawekea uzio mbele ya soko hilo kutokana na mvua inaponyesha, hasa ile mvua inayoambatana na upepo mkali, maji huingia mpaka ndani ya soko na kuharibu bidhaa zao. Aidha, wafanyabiashara hao wameeleza changamoto zinazoendelea kuwakabili kwa sasa, ikiwemo soko kukosa huduma muhimu za kibinadamu ikiwemo choo, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa afya zao.
Soko halina uzio, na uzio tunaohitaji sisi ni kama unavyoliona soko lenyewe, ya kwamba wamejenga kama partition mbili. Sasa partition ya juu kuna vitu viwili, kuna jua alafu kuna ile mvua ya upepo ambayo ndo inakuwa inatuathiri sisi, na changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo zilizopo. Tukirudi katika maongezi yale ya kizamani ni bado hawajatekeleza yale ambayo tulikuwa tumeongea pamoja na wao, na wakawa wameahidi kwamba watatujengea ngazi ya hili soko. Ngazi hakuna. Ukirudi kwenye upande wa jengo la mama ntilie, jengo la mama ntilie hamna. Mama ntilie wapo ule upande wa vibanda vya kuku mpaka leo hii. Ukirudi kwenye upande wa choo, choo mambo yake ni yale yale, kwa sababu yani, kwa kifupi hakuna kilichobadilika mpaka hivi sasa.
Ushauri wangu manispaa walione hili basi watutafutie ufumbuzi.
Kwa upande wa bidhaa zenu haziharibiki baada ya maji kuingia?
Bidhaa zinaharibika kwa sababu maji, bidhaa zinaloa zote, yani tuliokuwa maeneo ya mbele yote maji yanapokuja bidhaa zinaharibika.